Ni pesa kidogo. Kama unafikiri pesa ni kidogo, wewe kuja utuletee mingi zaidi. For the time being, we are grateful. And in future, we will expand this grant so that it can be more than as it is at the moment. But we are grateful we are able to provide some support for our young people who would never have gotten this kind of support anywhere. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kwani William Ruto ndio rais wa kwanza? Si kumekuwa na marais wengine? So wacha tuseme ukweli ya kwamba tumeanza pahali pazuri, and I am saying in future this program needs to be expanded to have more beneficiaries. The government will also expand so that we can also look at what we can add on top of what you're providing today. Hapa Nakuru, Baringo and Nyandarua today tuko na vijana 8,900 ambao tuko nao leo. 8,900 young people. 4,100 are from Nakuru County because we are getting from every ward, and Nakuru County has more wards than the other two counties. We are getting 70, at least 70 per ward. So Nakuru, today, we have a total of 4,100 young people who are going to get their 22,000 in their phone, 3,000 in their savings, na watatoka hapa na pesa yao. Niseme nisiseme? So, out of the 4,100, 3,000 are getting their second tranche. 1,100 are first-time beneficiaries. Same amount. From Baringo, Baringo hoye. From Baringo, we have 2,900 approximately young people today, out of which 1,900 are continuing. They are getting their second disbursement, and about 1,000 are getting their first disbursement. And you will leave here today with your money. Nyandarua, again, 70 young people per ward. We have a total of 1,900 beneficiaries from Nyandarua. Approximately 1,500 of them are getting the second disbursement, 400 approximately, to be exact, 382 are new beneficiaries. Mradi huu unaangazia vijana ambao masomo yao hayakuendelea mpaka wafike university ama college. Wameenda labda mpaka class 8 mpaka form 4 hapo. Hawakufanikiwa kwa sababu moja ama ingine, labda karo ilikosekana, labda hawakuwa na wazazi. Ni vijana ambao hawangepata nafasi kama hii, hawana degree, hawana diploma. Ya pili ni kati ya miaka 18 mpaka miaka 29. Jambo la tatu, nusu ya vijana wote ambao wananufaika ni wanaume, nusu ile ingine ni wasichana ama wanawake. 50-50 equity. 50 men, 50% men, 50% women. Pia 5% ya pesa yote ambayo tunapatiana hapa kwa hii program ya NYOTA iko katika persons with disabilities, wale walemavu. Kwa hivyo tumehakikisha ya kwamba kila mtu ameshughulikiwa, jinsia zote, wanaume, wanawake, walemavu, kaunti zote za Kenya 47, wodi zote za Kenya 1450. This is the fairest government program ever. Very balanced, reaching out to the grassroots and targeting young people who could not have been helped because other programs have been targeting those with degrees and diplomas. Hii NYOTA business support is just one out of four components of the NYOTA program. Tuko na components zingine. Kuna hii ya business support where we are targeting 120,000 young people, That number will increase kidogo. We will stretch the resources for business support. Then we have another 90,000 young people who already have started something we call on-the-job experience. 6 months attachment to industry so that they can be equipped with skills za kufanya kazi ya mechanic, ya kufanya kazi ya fundi, ya kufanya kazi nyingi ambazo wanaweza kufanya. Another 20,000 young people will benefit from another component called recognition of prior learning. Vijana ambao ni fundi lakini hana certificate, anajua kutengeneza meza, anajua kujenga na mawe, anajua mambo ya stima lakini hana certificate. We will give them a little bit of training and certification for a few weeks. Alafu taasisi ya serikali ambayo inaitwa National Industrial Training Authority, NITA, itawapatia certificates ikishirikiana na Technical Training Institute zetu katika Kenya. We are calling it recognition of prior learning, where we recognize young people with skills by giving them certification so that they can use those certificates to look for jobs in Kenya or elsewhere. Alafu mwisho tuko na component ya access to government procurement opportunities ambayo tutasaidia vijana zaidi ya 600,000 kupata kandarasi katika serikali kuu na pia serikali za county, supply of stationery na mambo ingine kidogo kidogo ya vijana wale wako mashinani, ili wafanye biashara kupitia national government na county government, waweke pesa mfukoni, wakae kama Wakenya wengine, kwa sababu Kenya ni ya sisi zote. Ni kweli si kweli? Nyota iendelee isiendelee? Nyota iendelee isiendelee?
Leo ni fire, si fire. Mimi niko hapa kama mama kusema ninafurahi sana kuona serikali ambayo inashughulikia watoto wetu. Vijana wetu wako na masimu, wako tayari, wanataka sasa wasonge mbele. Asante sana, Your Excellency, for coming. Sisi as the people of Rift Valley, we are very proud. Sisi we are workers and we are very happy that you have supported us as a government. His Excellency the President has supported us, na sisi tutahakikisha we will be the place ambayo itakuwa number one. Kama ingekuwa na trophy, utawaacha hapa.
Waskulagi sana leo silali, ni kukesha mitungi na washa na choma tena sijali, yamewashinda yao yetu wataweza. Leo silali niku.
50% women. Pia 5% ya pesa yote ambayo tunapatiana hapa kwa hii program ya Nyota. Mimi naona kuna watu wanashindana na Rais Ruto. Kazi kama hii ya vijana ambaye rais anafanya, there is nothing you can do about it. Mpaka miaka 29. Jambo la tatu, nusu ya vijana wote ambao wananufaika ni wanaume, because other programs have been targeting those with degrees and diplomas. Na niseme hivi kwa sababu tuko karibu kwenda live. Hii Nyota business support is just one out of four components of the Nyota program. Tuko na components zingine. To a total of 122,000 young people across Kenya, and you are getting 20. And I am saying in future, this program needs to be expanded to have more beneficiaries.
The government will also expand so that we can labda mpaka class 8 mpaka form 4 hapo. Hawakufanikiwa kwa sababu moja ama leo tumesema vijana wote ambao ni beneficiaries wa NYOTA simultaneously will get their money today before tutoke hapa. Rais Ruto ni fire, si fire? Rais Ruto aendelee asiendelee? 82 are new beneficiaries. Mradi huu una to provide some support to our young people who would never have gotten away. From Baringo, we have 2,900 approximately young people today. Ikiwa kwa simu yako. Niseme nisiseme? Kidogo. Kama unafikiri pesa ni kidogo, wewe kuja utuletee mingi zaidi. For the time 70 young people per ward, we have a total of 1,900 beneficiaries from Nyandarua. In Nyandarua, today, tuko na vijana 8,900 ambao tupa hivi karibuni, vile tunaendelea, wale wanakuja mu settle down. Hivi karibuni nitasimamisha huyu
Waziri, kuja uaibike kabisa.
two counties. We are getting 70, at least 70 per ward. So Nakuru today.
As a government, His Excellency the President has supported us, na sisi tutahakikisha we will be the place ambayo to welcome you because it is your day. Walikuwa wanangojea fireman, na fireman ako area. So
Ndio PS wa Environment, Climate and Climate Change, na mimi natoka hapa Nakuru County. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you very much. PS, Your Excellency. Watu wa Baringo, watu wa Nyandarua, watu wa Nakuru, hamjambo? Tusalimiane hewani, Bwana asifiwe. Leo ni fire, si fire?